Baada ya kazi, baada ya kumaliza mwaka wa uzalishaji na biashara, Lakairo Investment Group of Companies Mwanza, chini ya mkurugenzi wake Lameck Airo, mwekezaji mzalendo aliyewekeza viwanda vyake vya utengenezaji bidhaa mbalimbali vikiwemo viburudisho pamoja na bidhaa za kufanyia usafi kama vile steel wool, makampuni yaliyo nje kidogo ya jiji la Mwanza, eneo la Nyanguge wilayani Magu. Sasa ni wakati wa kurefresh, wasaa wa kuburudisha mwili na akili. Ni katika funga fungua mwaka ya wafanyakazi na viongozi wa Lakairo Investment Company Limited. Bugando Beach ni nje kidogo ya jiji la Mwanza. Hapa ndipo shughuli zote zinafanyika. Michezo mbalimbali ikahusishwa na kolangoni akasimama mnene mwenyewe, Mheshimiwa mbunge wa Rorya Lameck Airo. Baada ya football ni vuta kamba, nani mwenye nguvu?
Mshindi wa hii ni wale watu wa Bolgam, kocha wao ni Richard. Kocha sogea. Polybag ndio wameshinda, wamemshinda kocha kijana Richard. Kwa hiyo kocha wa huku ni Rafael. Tunatangaza tu. Kwa hali hiyo ushindani wa namba 1 utarudiwa ili kubaini mshindi mzuri, lakini mshindani namba 2 ni Rafael na timu yake Polybag. Kwa hiyo kocha ni huyu Rafael, hebu inua mkono na wananchi wakuone.
Timu inayofuata hao wameshinda. Subiri. Tunaenda hatua nyingine. Watakaoshika kamba ni wafuatao. Odongo shika kamba, mkurugenzi shika kamba huko. Wale staff wako wapi? Kina Pendo. Tony. Tony.
Wote turudi nyuma. Wewe rudi nyuma.
Wewe huku wewe. Wale masista. Tuachie nafasi. Timu hii ni timu iliyosimamiwa na mkurugenzi Lakairo. Timu yake imeshinda kwa kishindo. Tushangilie wote kwa pamoja. Twendeni uwanjani.
Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu maana ni nafasi nzuri ambayo ilimpendeza mkurugenzi wetu tuwepo mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Aliyefika hana budi kumshukuru Mungu, maana kuna wengine leo wamelala hawajaamka kabisa. Unaweza kumwambia jirani yako kwamba huna budi kumshukuru Mungu. Kuna watu wamelala hawajaamka kabisa. Bwana asifiwe sana. Nitaomba kwa ajili ya chakula. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukafumba macho yako kwa heshima. Tunakushukuru Mungu kwa chakula. Lihimidiwe jina lako Mfalme. Tunaomba ukibariki na ukitakase kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Jina lako, jina la binadamu linaishi kwenye kiungo gani mwilini mwa binadamu? Jina la binadamu linaishi kwenye kiungo gani mwilini mwa binadamu? Njoo. Hamjasikia? Tarudia tu. Siamini hata kama huyo atalipata. Huyo anaitwa Jaluo moja. Karibu.
Mimi kwa jina naitwa Peter Roma. Mimi ni komando wa kujitegemea. Jina la binadamu naishi katika kwenye ubongo wa binadamu. Hata ukifa.
Usitoe maelezo. Wewe ukishatoa jibu unasubiri kama ulipatia. Amekosea. Mwingine? Wapi? Njoo. Jina la binadamu linaishi kwenye kiungo kipi mwilini mwa binadamu?
Kwa jina naitwa Matias Nikolausi. Jina la binadamu linaishi katika roho.
Amekosea. Mwingine? Jodeka njoo. Nasikia anamuita Kamsoko huyo. Karibu Kamsoko.
Asante sana. Kwa jina naitwa Kamsoko Jodeka. Jina la
Binadamu linaishi kwenye kiungo gani?
Jina huwa liishi kwenye kiungo cha binadamu. Jina ni jina kama jina.
Mpigeni makofi kwa kukosea. Mwingine? Soja njoo.
Anasema inaishi kwa mapafu.
Tupige makofi kwa kukosea. Mwingine? Ukiwa tayari nipe ishara. Tuendelee.
Kwa majina anaitwa Zefania Mlalaasi. Jina la binadamu huwa linaishi katika kiungo kiitwacho ulimi.
Tupige makofi kwa kukosea. Mwingine?
Kwa jina naitwa Kennedy Richard. Jina la binadamu linaishi katika sura. Ukimwona wewe unasema
Usitoe maelezo. Wewe ukishasema sura unasubiri umepata au umekosea. Tumpige makofi kwa kukosea. Mwingine? Wapi? Jina la huna.
Kwa jina naitwa Dennis Makoe. Jina linaishi kwenye mwili wa binadamu.
Mwili ni mzima.
Ndio.
Unahitaji kiungo chake. Mpigeni makofi kwa kukosea. Karibu lecture.
Kwa majina naitwa John Dennis au Dennis John. Hebu rudia swali.
Hebu futa kwanza, futa.
Na sasa baada ya michezo, misosi ikahusishwa.
Kogalo eh! Kogalo ah!
Alenda biro nyako dongo seme na biro mos. Abiro nyagi pili manyako na biro mos. Abiro kawero kanyo galo na biro mos. Abiro kawero goro mae abiro mos. Agwambo wuo Nyalego mano jagor. Raila patron maro jagor. Amolo patron mano jagor. Ambrose Rachier mano jagor. Ambrose Rachier mano jagor. Konelo Wino mano jagor. Konelo Wino mano jagor. Arum mano jagor. Arum ere mano jogor. Ngala ere mago jogor. Ngala ere mago jogor. Ochieng' Kogola mago jogor. Ai! Ani wololololo nyol thum ne gor. Adengi nane ne gor. Amolo wunya lego tinga. Amolo wuno dinga molo bedo mos. Kogalo gor mae awinjie.
Joey, Joey.
Sherehe kama hizi kwanza tumezoea kufanya kila mwaka, huwa tunafanya siku ya nane nane, lakini kwa muda huu waliomba wenyewe kwamba washiriki nane nane na wenzao kwenye minada na nini na nini kule, ili tuahirishe. Kila mwaka huwa tumejipangia kula na wafanyakazi, tunakula pamoja, tunafurahi pamoja. Anayekunywa bia anakunywa, anayekunywa soda anakunywa, kunywa maji anaweza kunywa. Ni kukaa pamoja na kujuana zaidi tabia ya mtu, unapenda nini? Make kuna wengine wanapenda mziki lakini hawana nafasi ya kwenda mziki. Kuna mtu anataka kwenda kutoka out, ana wenzake wanakwenda out kila wiki, lakini hana uwezo wa kwenda out. Lakini tukifanya outing mara moja kama hii tulivyofanya, wengi wasiokuwa na uwezo huo wanafurahi. Hapa kuna wake za watu, kuna watoto wa watu, wengine wakifika nyumbani wanakosa nafasi hiyo, lakini hii huwa tunafanya kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11, saa 12 jioni. Kwa hiyo kwenye saa moja kila mmoja anaweza kuwa amerudi kwao, awe mwanamke ameolewa, awe mtoto wa mtu, kwenye saa moja unakuta ameshafika nyumbani kwao. Hapa kuna vijana walioajiriwa, kuna vijana ambao wanafanya kibarua pale, kuna madereva wako takriban watu 300 na kitu. Kwa hiyo hata hapo kuna wengine kwa mfano kama hotelini Lakairo Hotel hawajafika hapo, walikuwa na function, ina maana hawakuweza kupata nafasi kuja hapa. Makuja wachache tu wakuja kufanya huduma kama watatu. Kwa hiyo vijana wenyewe umeona wamefurahi, wamekula pamoja, wakurugenzi wao na wakurugenzi wao na wao wenyewe na mabosi wao pale kazini. Unajua sehemu kama hii hakuna mkubwa, wote tunafanana. Ukishaingia hapa director sijui nini unaacha kule nje ya gate. Hapa wote sasa tunafanana, tunakunywa pamoja, tunakula pamoja.
Mimi naitwa Thomas Benson. Mimi ni mhasibu mkuu wa Lakairo Industry Group Company Limited. Ya sisi tunashukuru kwa kufungua kiwanda, kwa sababu kwa kufungua hiki kiwanda tumepata ajira ya vijana kama 300 wenye ni pamoja na wale ambao ni permanent na wale ambao ni vibarua. Tunamsapoti rais wa nchi yetu kwa kuwapatia vijana ajira. Tunatoa mitaani, tunaleta kwenye kiwanda, wanapata ajira yao, watu wanapata riziki, maisha yanaendelea. Na bado tunaboresha, tunazidi kuboresha, tunavyoendelea, tukiendelea tutaongeza department nyingine na tutaongeza tena wafanyakazi wengine. Nadhani lengo letu ni kufikia kama vijana 1000 au 1200. Kwa hiyo sisi Lakairo Investment tumejiandaa na tunaendelea kuwasapoti vijana na hata wananchi wa karibu, tunawapa maji nini. Kwa hiyo tuko nao vizuri. Yeah.
Kwa majina anaitwa Tony Paulo, ni mfanyakazi katika kiwanda cha Lakairo kinachopatikana ndani ya mji wa Mwanza, kijiji Isangijo.
Mimi katika upande wangu nafurahia sana kwa sababu kutengeneza sherehe kama hii, sababu ni wafanyakazi au ni matajiri wachache ambao wanafanyia wafanyakazi wao sherehe, lakini kwangu mimi nashukuru kwa sababu ni sehemu pekee, sehemu yenye ya upekee kwa mtu kama kututengenezea harusi, kutuweka karibu ili wafanyakazi tuwe karibu na muonekano wa kuelewana katika kazi. Mimi nafurahi kwa upande wangu, nafurahi sana, na kinachofanya nifurahi ni kwa sababu kwanza katika kazi tunaofanya niko makini. Mimi nafanya kazi ya Jojo upande wa Extruder. Namshukuru tajiri wetu kwa kutufanyia sherehe kama hii.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Beatrice Lawrence, ni mfanyakazi wa Lakairo, niko kwenye kitengo cha wrapping jojo. Katika kitengo chetu cha wrapping jojo tunafanya kazi ya kutengeneza jojo na kuweza kuzifanya jojo ziweze kusambaa katika soko, na vile vile jojo zile zinakuwa zina ubora zaidi. Cha pili, tunafurahi sana kwa siku ya leo kwa mkurugenzi wetu au bosi wetu Lameck Airo kuweza kutuleta huku kuweza kuburudika na wafanyakazi. Ni mabosi wachache sana kwa Tanzania hii ambao wana uwezo au wana ile upeo wa kusema kwamba ngoja twende tukajumuike na wafanyakazi wangu, kwa sababu ukiangalia makampuni mengi, mashirika mengi na vile vile viwanda vingi, ni mabosi wachache ambao waliweza kufanya kama Lakairo Lameck aliyeweza kufanya siku ya leo kutoka na wafanyakazi wake na kuweza kufurahia katika sehemu kama hii. Cha pili, tumeweza kupata nafasi ya kuweza kuondoa dukuduku zetu na ile hali ya kusema mapendekezo yaliyopo katika kiwanda chetu, yani mapungufu na maoni. Hiyo nafasi tunayo. Kiufupi, kwa siku ya leo ni siku nzuri sana, na kingine tulichokuwa tunaomba bosi wetu aendelee kuwa na moyo huu huu alionao. Pili, aangalie wafanyakazi wana madukuduku gani, yani apende mara kwa mara kuwa anakuwa karibu na wafanyakazi, aweze kusogea karibu na wafanyakazi, aweze kuelekeza vizuri viongozi wake aliyewaweka katika sekta mbalimbali katika kiwanda chake, kuanzia steel wire mpaka huku kwenye jojo na pipi, kwa sababu yeye anaweza akawa mzuri, lakini uongozi wake, yani management yake ikawa sio nzuri. Kwa hiyo pale management inapokosa kuwa nzuri, watu ndipo tunapopata, na maneno yanaposambaa kule mtaani, yanapokuwa yanasambaa maneno mtaani, ina maana watu sifa ya kiwanda inakuwa inashuka na hadhi ya kiwanda inakuwa inashuka. Na isitoshe yule ni mkurugenzi na bado ni mbunge ambaye anajulikana katika uongozi mkuu kuanzia kule baraza la juu mpaka kule juu kwa rais. Sisi kama vijana tuko tayari kusupport kazi ya Magufuli ya hapa kazi tu. Kwanza tukianzia sekta ya viwanda, Rais wetu John Pombe Magufuli aliweza kusema kwamba hii ni Tanzania ya viwanda. Sasa kwa kuonesha kwamba hii ni Tanzania ya viwanda, na ndio mmoja wapo kati ya viongozi wake aliyokuwa nao, ameweza kufungua viwanda na kutoa ajira kwa vijana wengi walioko hapa Tanzania, na si hususani hapa Mwanza tu, ametoa vijana sehemu mbalimbali. Ukiingia ndani ya kile kiwanda chetu, hawapo Wajaluo tu, wapo kabila mbalimbali, wawe Wasukuma, Wajaluo, Waaya, Wajita, Wachaga, kabila zote zimo mule ndani.
Rai yangu wafanyakazi wangu hapa tunakunywa, tunakula, tunafanya nini, lakini akiingia kazini kila mmoja ashike afanye kazi, fanye kazi, kazi, kazi tu. Basi hakuna kitu kingine.
Tumefurahi sana kuwa na mkurugenzi wetu pamoja na wakurugenzi wengine Ambayo ni mara nadra sana kukutana katika hali kama hii. Mara nyingi tunakutana kwenye makazi na tunakuwa bize. Kwa hiyo nayo tushukuru kwa hilo. Pigeni makofi. Pili, ya tatu, nawashukuru sana kwa jinsi ambavyo tunajituma. Nadhani kila mmoja anajua jinsi gani anavyojituma, na kujituma kwetu ndio mafanikio ambayo tumetuwezesha tufike hapa. Mara nyingi unapofanya mazuri, mwishoni tunaishia mazuri kama hivi, kucheza, kula na kunywa na kucheka. Kwa hiyo nayo nashukuru, na tuendelee hivi ili iwe ni kama mazoea. Tukifanya vizuri tunakutana hapa, au siku nyingine tutaweza kukutana hata angani huko, nako kuna uwanja. Tupige makofi. Kwa hiyo nawatakia kila laheri. Naona kila mmoja ana nyuso ya furaha. Hata kama umekwenda kinyume na nidhamu, yanaishia hapa, ya hapa yanaishia hapa. Kesho tunaanza kule, yanaanza mapya. Kwa hiyo ya Kaisari tunamwachia hapa hapa. Kwa hiyo mtu asija kahofu kwamba alifanya vibaya au vipi. Ya hapa tunaacha hapa, na kesho tunaanza mapya kujenga Lakairo.
Lakairo oe! Lakairo oe! Mmefurahi jameni? Mmeshiba? Balimi zimetosha? Bado? Lakini Kivanti zimetosha. Jameni, kama mkurugenzi wa Lakairo, mimi na represent wakurugenzi wengine, kakaangu David, mzee na mama wamekaa pale. Tunataka kutoa shukurani kwa sababu hii kampuni isingekuwa hapa bila nyie. Hii kazi ni nyie ambao mmeifanya na nyie ndio mnaendesha hii kampuni. Kwa asanteni sana. Na kitu kingine, event kama hizi tunafanya ili tuongeze ushirikiano kwa mabosi, meneja na wafanyakazi. Tuweze kufanya kazi pamoja, tunaishi pamoja kama kifamilia, na ili kampuni iendelee kwenda mbele jameni. Asanteni kwa kazi zenu, naomba tuendelee kufanya kazi kama hizi na event kama hizi. Mungu awabariki, asanteni.